Documentary imefana. Umetokea kama mara 40 au mara 100.
Yes, kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kile ambacho tulikifikiria kukifanya, tulitamani kionekane kwenye documentary yetu. Naona wananchi waliokuja hapa, mashabiki, wanachama, viongozi, wadau mbalimbali wamefurahia, wameonyesha kuridhika na quality ya content ambayo iko ndani ya documentary yetu. Niseme asante kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia niwapongeze sana viongozi wangu wa Young Africans kwa kuhakikisha wazo hili ambao tulikuwa nalo kwa muda mrefu sasa linakwenda kuwa wazo halisi. Documentary ya kwanza ya football imeonekana leo. Niwapongeze sana timu yangu ya idara ya habari ya Young Africans, kina Amani, kina TJ, kina Peter Mbowe, Prival Watan, Alfan na Lauma kuhakikisha tulipambana usiku na mchana hili ambao limewapa watu furaha leo liweze kutimia. Kwa hiyo nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo, na niwaambie wanachama sana mashabiki wa Young Africans ambao hawajaitazama documentary hii, leo imezinduliwa hapa Dar Free Market na kesho inshallah itaanza kupatikana kwenye application ya Azam Max na utaitazama kwa bei ya shilingi 2500. Ukilipa 2500 utaitazama na wewe exclusive documentary yako yote ya Young Africans kiganjani mwako kwenye laptop yako, na unakuwa sehemu ya kuiona historia ya Young Africans tuliiweka msimu uliopita.
Makala hii imezingatia nini hasa?
Kubwa ilikuwa ni kuhakikisha historia yetu ya Young Africans haipotei. Kwa umeangalia vizuri, tumegusa kwenye yale matukio muhimu ambayo tuliyapitia kwenye msimu uliopita. Matukio yako mengi sana, tungeweza kuyafanya matukio yote. Hii documentary yenyewe kama series ina series nyingi. Tumechukua yale ambayo tunaamini kwa kuanzia ni matukio muhimu ambayo kwenye historia yetu yatabakia na mashabiki wanachama Young Africans katika vizazi vinavyokuja watakuja kuvikuta. Kwa tunaamini historia leo imetunzwa rasmi kwenye makala hii, lakini pia klabu yetu imepata heshima yake kwa maana ya kwenda kwenye usasa ambao watu wengi wanatamani vilabu vya mpira viende, lakini pia tumetengeneza chanzo kingine cha mapato ambacho naamini kabisa wanachama mashabiki wa Young Africans kuanzia kesho wataingia kwa wingi Azam Max kuhakikisha wanakwenda kuitazama documentary hii.
Ali, hongera kwanza kwa dokumentari hii, ni kubwa kweli kweli. Kuna sini ambazo mlipata ugumu kuziweka, lakini mkaona ili isikamilike ni bora mziweke.
Yes, kazi yote ya sanaa unajua ina mawazo tofauti tofauti.
Naam.
Kazi ya sanaa sio kama science, ni kazi ambayo ina opinion tofauti tofauti. Ziko scene ambazo tulikuwa tusiziweke tumeziweka.
Ndio.
Ziko scene ambazo ilikuwa tuziweke lakini zimeondolewa. Ni kazi ya sanaa kwa maana ya kila mmoja alikuwa anatazama pale katika timu ya watu walikuwa tumwamini, kila mtu akatoa maoni yake, tukasema hichi ambacho tumekipata ni kizuri zaidi na kitakwenda kuweka historia kubwa katika miaka inayofuatia.
Okay, sini ya Faisal, watu wengi wamekuja juu kweli kweli na kusema kwamba ni sini nzuri kwa sababu haikutarajiwa kabisa kama mtaweka positive na kumuonyesha. Ilikuwaje pale kwa Faisal?
Faisal msimu uliopita alikuwa mchezaji wa Young Africans. Lingekuwa jambo la ajabu na jambo la hovyo kama klabu ikumbuke msimu wake wa kihistoria alafu hujalitaja tukio la Faisal. Tungeonekana watu wa ajabu sana. Ni mchezaji ambaye alikuwa muhimu kwenye kosti yetu. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kuondoka kwake kulikuwa kuna impact kwenye kosti yetu. Mmewasikia wachezaji wenyewe walivyoongea, mmemsikia meneja alivyoelezea hali ya kambi ilivyokuwa. Ni ishara kwamba tulikava yale matukio yote muhimu. Kwa hiyo hata watu ambao walikuwa wanatamani kusikia upande wa Young Africans, upande wa wachezaji wenzao kuhusu sakata la Faisal, leo wamejibiwa na wamesikia players wakiongea nini kilitokea wakati Faisal anaondoka.
Licha ya furaha yote nje, afisa habari unaonekana ulikuwa ukiumiza kichwa uje na nini ili kesho watu wakuelewe kwenye masuala mbalimbali ya Young Africans. Kiasi gani ilikupa muda ama nguvu kutumia ili kuweza kukamilisha jambo hili?
Ilikuwa ngumu kwenye utekelezaji wake kwa sababu inalazimu kufanya kazi usiku na mchana kuweza kuitimiza. Nakumbuka documentary hii pia kwenye final yake iliingia pia kwenye ile wiki ya wananchi kama mnakumbuka. Watu wengi wakasema afisa habari huonekani, promotion imekuwa ndogo na nini, lakini nafikiri wanaweza wakaona tulikuwa tuna vitu vingi naifanya kwa wakati mmoja. Kazini mchana unakuwa kazini, usiku unakuwa kwenye issue hakikisha documentary inakwenda kukamilika. Kwa hiyo ni wiki ambayo kwa kwenye final production yake ikatuchukua muda mwingi, wakati mwingi kuweza kuiandaa, na ninaamini ugumu ulikuwa pale, lakini kwenye idea tunao viongozi ambao ni wabunifu walikuwa wanatugea mawazo, tunao wadau tofauti tofauti ambao walikuwa wanatugea mawazo, na tunaamini tumefanya kitu kizuri ambacho kitakwenda kuingia kwenye historia ya klabu yetu.
Mpaka hivi sasa mnadhani kwa asilimia ngapi mmetimiza ama mmetimiza ile haja ya mashabiki?
Mimi hapa sitaki kujipakulia minyama, ndio maana nimewaita wa ndugu zangu waandishi wa habari, wako hapa wachambuzi nguli, wako wadau mbalimbali, yuko Maboko hapa. Mimi ili kazi yangu niipime, nitaanza kupata maoni yenu. Nataka kesho nione watu wakiamka wanaandika, nisikie maoni tofauti tofauti. Sitaki kuamini kwamba tumepatia kwa 100%. Na mimi ni kazi iliyofanywa na binadamu, kwa hiyo kuna mahala pa kuimprove. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, toeni maoni yenu, yawe maoni ambayo kwa next season yaweze sio tu kutusaidia sisi, lakini hata club nyingine zitaka kuandaa documentary zione wapi inaweza zikafanzia kwa maoni ambayo mtakatoa. Kwa hiyo mimi siwezi kuipima kazi yangu mwenyewe, nitasubiri maoni ya Watanzania, maoni yenu waandishi, tuweze kujua tumefanya kazi nzuri kwa kiwango kipi.
Ni jambo ambalo litakuwa endelevu.
Bila shaka ni jambo litakuwa endelevu, na tayari rais wetu ametuambia msimu unaokuja pia, bila kujali nini kitatokea, tutengeneze documentary nyingine. Unajua watu wana perception kwamba documentary ni kwa ajili ya mafanikio tu. Sisi tumeanzia kwa sababu ilikuwa msimu wetu wa mafanikio. Lakini sasa hivi nimewambia ukienda Netflix kuna documentary ya Sunderland Till I Die. Hawakuwa wanachukua kombe ile documentary ile. Ilikuwa ni documentary ambao wameshuka daraja. Kwa hiyo na hata ukitazama sio kwamba walishuka daraja wakapanda daraja, walishuka daraja wakashuka tena daraja kwenye documentary. Kwa hiyo documentary is not about achievement, it's about day to day activities za club ambazo wanachama mara nyingi wanazimiss kukiona, hata nyinyi waandishi kuna moment na miss kuzisikia kwa club. Kwa hiyo vitu kama hivi vinakwenda kuwafungulia vitu vingi na vinatoa elimu kubwa pia kwa mashabiki wetu.
Kikosi cha Yanga sasa kipo Tanga. Nyinyi maandalizi yenu sasa kwa ajili ya kuelekea kule Tanga kwenye ngao ya jamii?
Tanga sisi tuna mchezo mgumu mmoja tu Maboko. Tuna mchezo mgumu dhidi ya Azam FC. Na hii nawaambia hapa, atakayeshinda mechi ya Yanga na Azam bila shaka huyo ndio bingwa wa ngao ya jamii. Azam wana timu nzuri, Young Africans tuna timu nzuri. Tunakwenda kukutana na timu nzuri mbili. Hao wengine hawa Simba na Singida wamesajili vizuri, lakini bado timu yao pango pakavu, muda wote unatia mchuzi, mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo nikitazama Azam nafikiri ndio mechi ambayo sisi ina ugumu wewe. Ndio maana tutacheza mechi yetu Jumatano, tutapambana, tukishinda hapo wananchi wajiandae kwa paredi. Tutarudi Dar es Salaam kwa paredi lingine. Na sasa hivi tumechange mfumo. Nataka tupige na paredi mwanzoni kabisa kutoka Tanga. Tupige paredi kutoka Tanga turudi Dar.
Sambamba na hilo, klabu baada ya kutoka Tanga tarehe 20 mwezi huu wa 8 imeandaliwa pale uwanjani Toka kwamba mtapokea wageni kutoka jijini.
Yeah.
Ninyi kama nyinyi Yanga African imejiandaaje kwa ajili ya African ya mashabiki dhidi ya
Yes. Hii ni taarifa ambayo tumeipandisha leo kwenye application yetu. Mchezo wetu wa kwanza na wa pili wa mechi za Champions League dhidi ya Asas zitapigwa Dar es Salaam na zitapigwa kwenye uwanja wa Azam Complex. Tutakwenda kucheza pale michezo yote miwili tarehe 20 na tarehe 26 kama sijakosea. Kwa hiyo niwaambie wanachama, mashabiki wa Young Africans, nimeona maoni yao, wanafikiri hii ni mechi rahisi, lakini kiukweli hakuna mechi rahisi kwenye Champions League. Tunataka tukaanze vizuri, na kuanza vizuri ni twende kwa wingi Azam Complex, tukajae pale, ujumbe ufike kwa Young Africans. Safari hii tunaitaka group stage kwanza ya Champions League tuweze kuweka heshima yetu maeneo haya.
Shukrani sana.
Asanteni sana bwana.